Nimepata changamoto ndogo tu kazini rafiki yangu.
Acha hizo changamoto, watu tunapata changamoto. Unajua? Mimi wakati huo nilikuwa na mwanamke mchongoma. Mwanamke mwembamba. Sawa? Amenihangaisha, yeye kunihangaisha. Unajua? Kuna wakati paka nilikuwa nalala nje. Sawa?
Brother.
Eh.
Hebu mpigie kwanza shemegi. Mpigie kwanza.
Nikaenda chooni kujisaidia, nikajisaidia kopa limeandikwa no love.
Limeandikwa no love.
Eh, manake hakuna upendo huko ndani. Eh, ngoja.
Hebu mpigie.
Chap. Chap. Eh, halo. Eh. Uko wapi mwana? Namuita mwanangu. Eh, kwa sababu tumeshibana.
Okay.
Eh, uko wapi wife? Sikia sasa kitu kimoja, mwambie Hima. Angalia kwenye simu yako hapo nimemsave Hima boda, akupakia hapo. Chapu njoo Magda. Eh. Kuna mtu hapa sawa hivyo hivyo eh. Sawa. Eh, chap. Baraka sana hapa. Ipo. Ipo eh. Najua wife wake anapenda sana paja.
Apaja.
Eh, paja la ng'ombe.
Eh.
Sasa ile paja la ng'ombe wife anapiga yote pip.
Pyu.
Eh, anakunywa na maji kindoo.
Sikiliza nikwambie, hata Wakongo walikuwa hivyo hivyo.
Akikaa eh.
Mimi nimegaramika, sijui mbuzi choma, kila kitu.
Eh. Wewe eh.
Lakini brother, nimeambulia kutupwa. Nimefukuzwa kama mtoto.
Sasa wala huyu mwanamke wala akitoa advice, yaani akikushauri, anashauri paka Kiingereza. Unajua? Yaani wewe si swala sira mwanamke si amezingua kitu gani, mke wangu wewe anawashauri watu paka kilugha.
Okay.
Anawaambia kwamba wewe piga chini ama endelea naye.
Okay. Okay.
Eh.
Basi tumsubiri.
Angalia. Eh.
Yuko wapi?
Chombo hiki hapa, check. Kaa hapo wife. Wife kaa hapo. Kaa hapo. Eh? Unaonaje hichi chombo? Eh?
Brother.
Eh, boy.
Huyu ni nani?
Eh, umeshika mkia ambao unauza makalio yako wapi?
Brother, nakuuliza huyu ni nani?
Eh?
Huyu ni nani?
Huyu si ndio nilikwambia kwamba ni mke wangu anayetoa ushauri pa kwa Kiingereza?
Huyu.
Eh.
Kuria.
Boy.
Brother Kuria.
Eh.
Mimi na yeye tunaheshimiana sana.
Eh.
Unakumbuka kipindi kile tuko wadogo, yani tulikuwa tunafikia hatua kama mtu akinipiga mimi nakuja kukusemea wewe unaenda kuwatwanga mangumi kule.
Eh, na kuna wakati nikana pigwa.
Tunawachangia tunapiga.